Sisi sio makhawariji. Lakini kuna watu mpaka leo wanajitia hamnazo. Wengine ni watu wa serikalini, wengine ni viongozi wa vyombo vya usalama. Wale siasa kali wale. Wewe unajielewa kweli? Sisi siasa kali sisi. Ile ya makhawariji. Masalafi wametishiwa kuuawa humu wakipambana kwa hoja kwenye membari hizi kwa kuwataja makhawariji. Sasa kuna mwingine hajui historia, ndio kapewa cheo juzi tu, ndio mpya ofisini. Wale Al-Qaeda pale. Sisi sio Al-Qaeda bwana, sisi masalafi. Sisi na Al-Qaeda mbali mbali, tunafanana ndevu tu. Wale wana ndevu pia, tunafanana kanzu tu. Sasa kwa kuwa tunafanana ndevu na Al-Qaeda wanaweka ndevu kama sisi, sisi ndio Al-Qaeda. Hamfuatilii mambo mkajua historia, mkajua misimamo ya watu. Mbona hamtufananishi na Makalasinga? Si wana madevu na wale? Au mbona hamsemi Makalasinga ni Al-Qaeda? Watu wanajua kutofautisha mambo, wakati mwingine kujitia hamnazo, lakini alhamdulillah da'wa salafia iko wazi na wako watu makini katika viongozi wanajua historia ya da'wa salafia, mapambano walioyafanya masalafi. Na ndio maana hata ndugu zetu wakikamatwa kwa bahati mbaya au kwa kutokujulikana, basi mkienda kuzungumza nao wanaelewa, kumbe usalafi basi bwana. Allahu musta'an. Mimi hujiuliza lau kama si Allah kisha da'wa salafia ilivyojipambanua wakati ule mgumu, hivi lile sekeseke la kukamata na kuua lilipoanza, kama ingelikuwa hatufahamiki wala da'wa yetu haiko wazi, masalafi wangekuwa na hali gani? Wangapi leo wangekuwa jela? Wangapi leo wangekuwa wameuawa? Maana sisi tuna misimamo yetu ya sunna, tunashikamana nayo, hatuwezi kutanaza, ni dini yetu. Tuko na ndevu zetu, tuko na kanzu zetu, ni sisak, na sisi pia tuna miswaki pia, hatutembei na mabunduki tu, ndio? Wake zetu wanajistiri, makhawariji wanafanya hivyo hivyo. Haya, ingekuwa tunajipambanua kidawa na kwa hoja, hali ingekuwa mbaya.